Iko na faida. Ile kazi utakayoifanya iko na faida, iko na maana, iko na muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itakuwa na muhimu ukiwa na malengo. Ukiwa na malengo ya hiyo kazi unaifanya, basi utafurahia kazi yako, maana mwanzilishi wa kazi ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba Mungu aliumba kwa siku 6 na siku ya saba akapumzika. Na ukisoma kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 inasema ya kwamba na akaona kila kitu alichokitengeneza kimekuwa shwari, kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaamua kupumzika siku ya saba. Haleluya. Wafanyakazi wote, mtu ambaye anafanya kazi, kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Utapumzika tu kama ulianza kazi kwa malengo. Maana maandiko inakwambia kwamba wakati Mungu anaumba dunia, aliumba dunia idumu milele na akaweka kila kitu ndani ili kidumu milele. Mungu aliweka ndani yetu kitu kidumuo milele, kitu ambacho kitaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa ni malengo ya Mungu. That was the purpose of God. Wakati anafanya uumbaji wake, na akafanya uumbaji wake akiwa na moyo wa kushangilia, akiwa na moyo uliojawa furaha, akiwa na wakati mzuri sana, kwa sababu malengo yake yalikuwa ni ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo nataka kukuencourage leo, ninataka kukushawishi leo, ile kazi unayoifanya, ukafanya kazi kama ibada unamfanyia Mungu, ukafanya ile kazi unayoifanya ni kana kwamba unamfanyia Mungu, utafurahia hiyo kazi na utaifurahia milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa kufanya hiyo kazi ni kama unamfanyia Mungu, ukafanya kazi ni kama unafanyia mwanadamu, unafanya kazi ni kama unafanyia jamii yako, unafanya kazi ni kama unafanyia wazazi wako, hautafurahia hiyo kazi na haitadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Ningependa tu kama msomaji yupo, mimi napenda kushiriki neno. Huwa sipendi kuhubiri peke yangu. Napenda kuhubiri na wenzangu ili tutembee pamoja katika njia ya Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Unaweza kulisomea kwa haraka tu sana ili tuangalie Mungu anasema nini. Work is a divine institution. Kazi ni kampuni ambayo ni ajabu ya kipekee sana katika ulimwengu wetu wa kihalisia. Tusome Mwanzo 2:15.
Bwana asifiwe. Nasoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, nasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile Mungu anavyosema. Maandiko yanasema kwamba Bwana Mungu akamtoa mwanadamu. Bwana Mungu akatoa mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili aitunze lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ili alitunze lile shamba. Madhumuni ya Mungu, malengo ya Mungu ilikuwa ni kutunza ile shamba. Mwanadamu atafurahia wakati unapotunza ile kazi ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kazi gani unaifanya, haijalishi ni kazi ya ofisi, haijalishi ni kazi ya kampuni, haijalishi ni kazi ya nyumbani, haijalishi ni kazi ya shambani, lakini Mungu amekuweka pale kwa hiyo kazi unaifanya na sababu na malengo kuifanya inawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuifanya ipendeze, kuifanya ikusaidie, na Mungu atakuwa mwema katika hili shamba. Maandiko yanasema kwamba work is a divine institution established before the fall of man. Established before the fall of man. Kazi Ajili ya watoto wangu, ninahangaika kwa ajili ya mke wangu, ninahangaika kwa ajili ya, ama mke naye anaanza kujilaumu, anasema ninahangaika kwa ajili ya bwanangu, ninahangaika kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo jambo unaweza sema kwamba ninahangaika kwa ajili ya fulani. Yule fulani siku atakuchukiza, siku atakuchosha, siku atakuambia mambo mabaya, utaacha kazi. Haleluya, utaiacha kazi. Utasema kazi na kazi na kazi nimeikataa, kwa sababu sikuwa naifanya kwa madhumuni yangu, nilikuwa nafanya kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka kunapatikana, kuanguka kulipatikana, ama kazi iliharibika wakati mwanadamu alipoanguka, wakati mwanadamu alipokosa kutii sauti ya kuanza kazi, alipokosa kutii sauti iliyomweka pale kwa kazi, hapo ndipo kuanguka kwa mwanadamu kunapatikana. Bwana asifiwe. Hapo ndipo kuanguka, magugu inaanza kumea kwa shamba. Hapo ndipo familia inaingia katika hali ya hatari, kwa sababu baada ya kupokea huo uzuri, baada ya kupokea hiyo kazi, basi moyo wako haukukasia kwa uzuri wa hiyo kazi, ulianza kukasia vitu negative, vilianza kukasia vitu mbali na malengo ambayo ulianzia kufanya hiyo kazi. Na hivyo ndivyo ilimkuta Adam na Hawa katika shamba la Eden, wakati alianza kukasia mambo mengine mbali na malengo yale Mungu alikuwa ameweka pale shambani. Hapo ndipo tunapata kwamba Adam na Eve wanatolewa ama wanajitoa katika tengenezo la Mungu na wanaenda katika nchi ya kuhangaika, wanaenda katika shamba la kuhangaika. Atoke jasho ndio akule, angaishwe ndio akule, achome na jua ndio akule, afanye nini ndio afurahie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malengo ya Mungu ni kwamba ufanye kazi, ufurahie kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifurahia kazi ambayo aliyokuwa anafanya. Alifurahia. Alifanya kazi siku ya kwanza, akamaliza. Siku ya pili akamaliza. Siku ya tatu akamaliza. Siku ya nne akamaliza. Siku ya sita akamaliza. Siku ya saba anasema ya kwamba hey, nimeangalia kazi zote nimezifanya na imekuwa njema, inapendeza. Haleluya. Inapendeza. Na akaamua kupumzika siku ya saba, kusherekea, anakula raha ya kazi yake. Haleluya. Je, mimi na wewe tunakula raha ya kazi zetu? Tunakula raha. Kuna siku unaweza tenga tu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya kanisa, tuseme kwamba wacha tukule raha kwa sababu ya kazi zetu. Ni ngumu, kwa sababu focus ya malengo, focus ya ile kazi uliyoipokea ilianza kutoka siku ile uliingia kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Focus ilimtoka Adam na Hawa wakati alipoanza kufanya hiyo kazi. Lakini Mungu aliweka mtu anayejua kwamba huyu ni mwaminifu, huyu ana nguvu, anaweza kufanya hii kazi. Lakini wakati Adam alifika pale, mtu wa pili anapatikana, sio Mungu, mtu wa pili anapatikana. Na mtu wa pili malengo lake ama lengo yake ni kumtoa kwa hiyo kazi anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yakaanza kumwingia vile maandiko yanavyosema, eti nyoka ikaanza kuongea. Nyoka anaongea na mtu. Nyoka anaongea na mtu. Sikia tu, nyoka inaongea na mtu, si Mungu anaongea na mtu. Unapata watu wanakosana kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya fulani, sio kwa sababu yenu. Haleluya. Maana mimi ninaombea mke wangu aende, mke wangu ananiombea nifaulu, mtoto wangu ananiombea nifaulu, naombea mtoto wangu afaulu. Lakini mtu wa pili hatamani, hataki hiyo kitu kiendelee, hataki hiyo kazi iendelee, hataki ushikamano uendelee. Anaanza kuzungumza vitu negative, na unajiumiza bure, unahangaika bure. Unahangaika nini? Si bwanako yupo? Unahangaika nini? Si mke wako yupo? Unahangaika nini? Si watoto wako wapo? Unahangaika nini? Si kuna jamii? Si baba yako yupo? Unahangaika nini? Ninajihangaisha na nini? Baba yupo, mama yupo, bwana yupo, atakulisha. Una lose focus. At the end unarudi katika hali ya kuanza kulia. I wish I knew. Yashamwagika, Waswahili husema hayafanyi nini? Hayasoleki. Haleluya. Yatunze yangali kwa kilasi, lakini yashafika chini hayasoleki. Hivyo ndivyo itakuwa imeenda. Na ili uanze kwa miguu tena, ni usafishe kitu kingine, Itoke mahali pale. So kwa Kiingereza inasema kwamba work is a divine institution established before the fall of man. God created, rested, and then charged humanity to tend the garden, making work a sacred partnership with God. Bwana Yesu asifiwe. He has made the work sacred, sacred, kitu takatifu. Amefanya kazi kuwa kitu takatifu, kitu cha kipekee, kitu cha muhimu, ili ufanye kazi pamoja na Mungu. Haleluya! Unafanya kazi ni kama unafanya na Mungu, unafanya kazi ni kama unafanya ibada. Watu wakianza wizi, wewe unasimama unasema kwamba mimi sitaiba, mimi sitafanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliajiriwa Lighthouse 2020 Januari, na historia ya Lighthouse imekuwa na macaretaker watu 18. Ukiangalia kwa vitabu vya caretakers, Lighthouse watu 18, na hakuna caretaker aliyeajiriwa akafanya kazi Lighthouse miaka 5 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tabia zimebadilika na maisha, you are no more needed in that company. Wanakutoa, wanatafuta mwingine. Mimi niko na miaka 7 ndani ya mission ya Lighthouse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika na miaka 7, na katika miaka 7 wakati nilipoingia nilipewa my job description, nilikuwa nimewekewa vipengele 9, yaani kazi 9 ambazo nitakuwa nazifanya pale Lighthouse, kazi 9. Lakini juzi nikapewa job description mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeongezewa kutoka 9 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nimeongezewa majukumu kutoka majukumu 9 mpaka majukumu 17. Sasa wewe unaweza kujiuliza majukumu 17, hii vitu vimetoka wapi hivi vinavyopanda hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilianza kazi Lighthouse nikilipwa shilingi 22,000. I was being paid 22,000. But for now ninalipwa mshahara ambao hata siwezi kuambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwezi kulipa, ninalipwa mshahara ambao siwezi kuambia. Maana mnaweza ona wivu. Haleluya. Yaani nilipunguziwa kwa mshahara lakini kuongezewa majukumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna caretaker wa Lighthouse ambaye kuwa pastor wa Lighthouse. Hakuna. Maana kuna mambo na sio kwamba unapaswa uwe pale. Mtu anajua, mtu anayejua mambo ya caretaker anaelewa. Unakaa pale throughout 24/7. Na on top of that nimepewa mafunguo ya everywhere. Hakuna mahali ninaweza ingia. Nikifunga mlango hata gari haingii. Nikafunga mlango hata mission director haingii. Ni nani ananijua? Haingii, lazima nitafute. Hawa wawili wananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikaongezewa on top of that magari yote ya Lighthouse. Magari yote nakaa nayo. Ufunguo ziko kwangu nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kupenda unachokifanya na unakifanya kwa ajili kama unaabudu nani?
Mungu.
Haleluya. Katikati ya wachungaji wote wa Lighthouse, mimi napenda kusema hivi, nasema naomba angekuwa hapa, angeconfirm hilo. Katikati ya makanisa yote ya Lighthouse, kanisa la Bethel, ninyi ni watu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hutamani kutaka kujua mnafanyanga aje ibada kwa kufika mahali hamhitaji support kutoka kwa mtu. Yaani hamlii, hamhangaiki, na wanapoona mnaendelea kunawiri mkinawiri mkienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataka kujua mnafanyaje? Ni kwa sababu I laid my life to worship God. Hallelujah.
Amen.
And we taught one another to worship God. Tulifundishana kila mmoja kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu, si mwanadamu.
Mungu.
Ukaweka mawazo yako kwa mambo ya wanadamu, ukaweka ibada yako kwa ajili ya mwanadamu, mtakosana mwanadamu na mtaharibu ibada. Kwanza asifiwe.
Amen.
Mtakosana mwanadamu na mtaharibu ibada. So maandiko yanasema kwamba work is a divine institution established before the fall of man. Ilianzishwa kabla ya kuanguka kwa mtu. Ilianzishwa kabla watu hawajakosana. Haleluya. Ni vile mtu anavyoingia kwa ndoa.
Amen.
Mtu anaingia kwa ndoa na shangwe na vigelegele na nderemo, kucheza muziki wa kwenda rudi, enda huku, kanyaga rudi, fanya kanyaga nenda, lakini tunasonga wapi? Watu wanasema ye, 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 ye. Wakati mtu anafungua mwingine bei, nasikia lu, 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 ni yeye si yeye. Lu, lu, lu. Mtu amejipaka marangi ambayo Anakaa kama kitu kilicho hakipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwenzake anampokea akiwa na raha, anampokea akiwa na, yani moyo wake unapuchika maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatamani nimepata kitu. Hivyo ndivyo Mungu alivyoanzisha kazi kwa hapa duniani kwa kila mmoja. Hivyo ndivyo Mungu alivyoanzisha kazi. Lakini baada ya wiki moja huyu itakuchoka. Unaamka asubuhi kuna matonge imejaa kwa maji. Unaamka asubuhi umelala umepanua mdomo, alafu mate imeenda imechora laini imeenda kwa kama kona kona limekutembea. Unaanza kuangalia mwenzako, huyu naye ni type yangu kweli? This is not my type. Bwana asifiwe. Haleluya. Christine amefurahi, unajua hivi ameingia kwa ndoa juzi juzi. Christine ako na furaha sana. Ameingia kwa ndoa juzi juzi. Na uliniita kwake, by the way, napenda hawa watoto. Uliniita kwako. Nikamuuliza unaona aje? Akasema daddy, yule mume nilikuwa natamani na kama sio huyu nimebadilika. Akasema kuna nani? Anangorota sana. Ndio mimi naambia wenye wanatamani kuoa. Watu wenye wanatamani kuoa. Tembeleeni wapendwa wenu kabla mjaingia kwa ndoa. Samuel, ushtue tu pa kikafla asubuhi umuone inaenda, ama pita tu kwa nyumba yao umsikie mahali analala kwa kitanda pale, anangorota ama hangoroti. Ukikubaliana na hiyo basi shukuru Mungu, ambie nimepata kwa chaguo langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushaingia ni wa kwako.
Amen.
Ushaingia ni wa kwako. Penda kila kitu ambacho Mungu atakuwa amekuwa. Point 2, work is a calling. Kazi ni mwito. Kazi ni mwito. Unasikia kwamba nimeitwa kufanya kazi ya Mungu. Wale watumishi, wachungaji wanajipea matitle, nimeitwa, I was called, kwa sababu anahubiri, kwa sababu ni uombezi, kwa sababu ni mwimbaji, lakini wanasahau ya kwamba kazi hata ya duniani, ile kazi unaifanya ya biashara, hiyo kazi unaifanya ya kufundisha, hiyo kazi unaifanya ya umanager, hiyo kazi unaifanya ya kulima shambani, is a call. Uliitwa kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Is a calling. Ifanye ni kama unamtumikia Mungu, utafurahia matunda yako. Mungu atafurahia kazi unayoifanya, lakini ukaifanya kama ni laana. Maana kuna watu wengine wanachukua kazi kama laana. Haleluya. Mtu akiona kuna warembo huko town.
Amen.
Kuna wakati mmoja tulikwenda mahali kushona shona manguo, nikaenda na mke wangu ili apime nguo pale. Na kumbe ndani kuna kitu inaitwa sijui ni boutique. Inaitwa boutique. Humo ndani kuna mahali wanatengeneza makucha, kuna mahali wanatengeneza nywele, kuna mahali wanapakapaka pota. Sasa unajua macho, mimi ni mtumishi ndio, lakini siwezi ogopa sana, lazima urushe. Sasa tunapima nguo, lakini macho yangu imekasia. Unapata mama amekaa amenyosha miguu yake tu hivi. Amekaa amefanyia massage mpaka analala tu. Wanapandika tu makucha hivi kwa miguu. Kwa mikono wanapandika makucha, wanapandika makucha, wanapandika makucha, wanapandika kila kitu. Najaribu kuangalia mke wangu kama anaona huko. Lakini mimi napenda mke wangu maana kuna kitu kimoja anapenda kuniangalia kwa macho yangu. Haleluya.
Amen.
Anapenda kuniangalia. Akaona nimeangalia ni kama sitaki. Hata yeye pia hatataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniangalia ni kama nataka. Utamwona anasukuma maji yake kwenda huko akijua kwamba hata bwanangu akiangalia atafanya nini? Tutaenda sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya kazi kama mwito. Usifanye kazi kama laana. Usifanye kazi kama umelaaniwa. Mtu anasema kwamba nafanya kazi kwa sababu nimelaaniwa. Watu wale ambao ninasema kwamba ukapata mtu ameweka makucha imekaa hivi, amejipaka mdomo imekaa kware, na kila kitu imekuwa iko sawa. Anaanza kuona watu ambao wako shambani wanalima, hao wamelaaniwa. Yeye ndio alibarikiwa, wengine wamelaaniwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi si laana. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 25, 23 na 24 inazungumzia. Hebu nisomee Wakolosai 23, Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 23 through 24. Colossians 3, 3:23 na 24.
Sura ya 3 mstari wa 23 na mstari wa 24.
Nasoma: lolote mfanyalo, lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Mstari wa 14, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Amen. Lolote ufanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mkimtumikia Bwana Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona vile kazi inavyofanya. Unapofanya kazi, fanya ni kama unafanya kwa Bwana, unafanya kwa Mungu. Unafanya kazi ni kama unafanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofulia nguo mkeo, unafua ni kama unafanya ibada kwa Mungu. Bwana anapokutendea, Mungu anapofanyia bwanako kitu, unamfanyia ni kama unafanyia Bwana, unamfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafurahia kazi yako na utashangilia, utakula matunda ya kazi yako na amani itakuwa mahali pale. Lakini ukafanya kazi ni kama nafulia mke wangu nguo, ninafulia mke wangu nguo. Kuna wakati mmoja, ilikuwa juzi, nilikuwa na watoto ninawashauri kidogo, vijana vijana, nilikuwa na washauri tena mambo ya ndoa. Ninashukuru tu Mungu sana, Mungu naye ni wa ajabu. Tumekaa, wamenizingira, tunaongea ongea tu jioni, tumefunga kazi. Alafu kutoka nikasikia mtoto Michelle akatoka kwa mbio. Papa papa akatoka, "Daddy, mama anakuita, enda mfulie nguo." Sasa mmesikia? Mnajiandaa kuingia kwa ndoa? Eh. Mmesikia? Naambia sasa hii ibada imeisha. Mazungumzo yafanya nini? Yameisha. Nimeenda nyumbani kufanya nini? Kufulia mke wangu. Nikawacha wakiwa katika ile wanaitanga mshangao, kupikwa na butwaa. Wanaita butwaa, sio? Ni mke wangu. Alafu utasikia Bwana anasema kwamba hey, mimi nilikuwa unifulie nguo. Mimi ni mtumishi. Nimeitwa na Bwana. Nimeitwa. Itwa. Hata kama uliitwa ni kazi unafanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wako wako.
Amen.
Uliitwa ndio, Isaac uliitwa. Ninajua 100% uliitwa. Uliitwa kwa ukaitika na ukaenda mzima mzima. Lakini akikuita mfulie nguo fanya nini? Ni baadhi ya mwito ambao Kristo alikuitia. Hiyo ni baadhi ya ibada Mungu aliweka ndani yako. Lakini siku utakataa, Philip, siku utakataa kumfulia mkeo nguo yake, siku utakataa, ndio Bwana atakuuliza, nilikuwa na uhitaji na hukunisaidia, nguo zangu zilikuwa chafu na hukunifulia. Sasa utaanza kuangalia, mimi mtumishi, ni mama yupi alikuja akaniuliza, ni mzee yupi alikuja akaniita, ni kijana yupi alikuja akaniita, kumbe ulikatalia mkeo. Hapo ndio Mungu alikuwa anafanya nini? Anaona. Alafu Mungu naye ni wa ajabu, alileta mambo yote kwa skrini kubwa tu, kama ile kanisa hili skrini kubwa. Sasa unaona tu simu, "Philip, hi sweetheart, you know I'm not feeling good. Will you come and help me to clean my laundry?" Mungu amekupa masikio, kama usikii Kiingereza utakuwa unasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa amekupa masikio unasikia kila kitu, hata Kiriki utakuwa unaelewa. Naambia, "Hai hai hai, mimi ni mtumishi. Nastahili kwanza kutayarisha ujumbe. Nastahili kwanza kuomba shara hapa katara. Reka mama. We, osha ni huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Osha ni huduma ambayo Mungu amekupa. Ndio Kiingereza inasema kwamba our labor is a form of worship. Kazi yetu ni njia ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi unaifanya, haijalishi unafanya kazi wapi, haijalishi ni kazi gani unaifanya, lakini hiyo kitu unaita kazi, ifanye kama ibada. Kwa sababu gani? Whatever, whether it is in office, Shilingi 3, lakini juice ulinunua shilingi 5. Sasa unaamua kusema oh, nilinunua shilingi 5, kumbe shilingi 2 umeficha. Hiyo ni ibada ndugu, ni ibada ambayo unaifanya. Ni dunia ambayo tunayokaa. Mimi naishi by example, ninaishi kwa mfano, ninaishi na mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naishi mfano. Mara nyingi natumiwa sana malaika kutumwa kwenda mahali kununua vitu na kulipa lipa vitu. Kwa sababu gani? Wanajua huyu mtu hata kama hana huyu, hata kama hana hawezi akachukua shilingi kwa sababu ya matumizi yake. Lazima umpe kwa mkono wake. Haleluya.
Amen.
Lakini tachukue, hawezi akachukua kwa ajili ya mambo 1 2 3. Na ibada ninayoifanya kwangu, ibada ninayoifanya kazini, hata kanisani, hata kanisa, kitu cha kanisa siwezi kuuza, mimi siwezi kuuza kwa sababu mimi ni mchungaji, siwezi unless kanisa liseme kwamba tumetenga hii kwa ajili ya mchungaji. Na tena nielewe kama kanisa lote linajua ya kwamba kinachotendeka, kanisa linajua, ili kusiwe na mawaa na malalamiko katika eneo langu. Kwanza sifiwe. Siwezi. That's who I am. Hivyo ndivyo ninavyofanya kazi. Na tamanio langu, natamani wote wanaokaa mbele yangu, wote wanaokaa chini, wote ambao tunaoshiriki pamoja, wewe unafanya kazi kwa kampuni, wewe unafanya kazi kwa shule, wewe unafanya kazi ya biashara, wewe unafanya kazi shambani, wewe unafanya kazi ya kufuka mifuko, ni biashara sokoni, ni wapi, ni kwa matatu, ni wapi, mpe kile ambacho kinastahili. Maana unaweza kusema kwamba tosheka na kile ambacho unakipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ndugu hapa anaitwa Kasungu. Kasungu ni anafanya kazi ya conductor, sio? Kuna wakati nilipokaa mahali, unajua makondakta ni watu fani sana. Na nikakaa mahali kusikiliza tu. Nilienda mahali ambapo Kasungu watu walikuwa wamejaa. Watu wamejaa, magari yamejaa. Sasa kila mtu anapita anapigania hali yake ya kwangu kwangu, wewe yeye nitakupunguzia bei. Wanazungumza na watu, wanazungumza na watu. Sasa nikawa nataka kuona Kasungu anafanyanga yake hii kazi. Sijui ni hapo tu ulikuwa unafanya vizuri ama kuna wengine wanaendelea tu kufanya hivyo. Mungu akutie nguvu kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona baadhi ya wamama wanasema yule konda yule pastor anaitwa pastor. Haleluya. Yule pastor yule ako na haki na si mtu wa kushika wa kukusakusa watu. Unajua kuna konda wengine anachukua mke wako anamsema twende twende twende. Yaani anainua mke wako, by the way, angekuwa mke wangu, hapana, hatutapanda hiyo gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi panda, by the way, siwezi kupanda tu hivyo hivyo. Siwezi kupanda tu hivyo hivyo. Haleluya. So Mungu akutie tu nguvu baba, maana nilikusikia watu wakizungumzia.
Amen.
Watu wanatamani gari la Pastor Kasungu kwa sababu ako na heshima yake na si mtanganyifu katika malipo. Haleluya. Kitu ambacho mnastahili kufanya pale, niliona kitu hiyo pay bill ya kulipa pesa ile mfanye bodi ya biashara. Bodi ya biashara hakuna mtu anaweza reverse. Lakini niliona kondakta mmoja analia kwa simu, mtu amepanda na familia yake nzima kwa gari, akatumiwa nauli kwa simu na simu kushuka kumaliza hivi. Sasa yule ameenda gari na hasa anaanza kutukana wenye wamekaa ndani. Mwenye ako na pesa hakuna kulipa, unakuwa hasira na sisi na mwenye amekuibia ni yule ameenda. So kwa tu kulipa sisi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie. Mahali unafanya kazi, fanya ni kama unafanya ibada. Ukiingia kwa matatu, lipa nauli. Konda sikuwaje, amekusahau, amekuruka, amesahau, alafu unashika unasema kwamba Mungu amenifunika na damu yake. Mungu ametenda muujiza. Lipa nauli, acha wizi. Lipa nauli, mkumbushe ya kwamba sijalipa nauli, mkumbushe sijalipa nauli, chukua yangu ndio hii. Bwana asifiwe. Utakuwa unamfanyia Mungu ibada na Mungu atakukumbuka kwa mambo makuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakusaidia na atakuepusha mahali, lakini ukaanza kuishi na ukora, unataka kwa kanisa ndio utakuwa mwaminifu, lakini kule nje uko na ukora, utaona mkono wa Bwana ukiwa mgumu sana juu ya maisha yako. Mungu atusaidie katika hii njia. Nasema our labor is a form of worship, whether in the office, factory or home. We are told to work heartedly as if working directly for Christ, knowing He is our ultimate rewarder. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye majibu ya kazi tunayoifanya. Mungu ndiye njia, Mungu ndiye Ndiye kila kitu, ndiye malango kwa kazi ambayo tunayoifanya. Mungu ndiye baraka kwa kila kitu ambacho utakachofanya. Lakini ukafanya kazi ni kama unafanyia wanadamu, basi utakosa kufurahia hiyo kazi. Kipengele cha tatu ama lengo la tatu nasema finding satisfaction. Finding satisfaction, yaani kupata katika ukamilifu ama kufurahia kwa ile kazi unaifanya. Ufurahie kazi unaifanya. Utafurahiaje kazi unaifanya? Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 12 na 13. God intends for us to find joy and satisfaction in our labor. It is a gift of God to enjoy the fruit of our labor. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Tusome tu kwa haraka kwa sababu ya masaa na muda ambao mbele yetu.
Nasoma Mhubiri sura ya 3 chapter 12.
13 verse 12. 3 verse 12.
Ya 3 verse 12.
Yes.
Inasema, mimi najua ya kwamba hakuna njema kwao kupita kufurahi.
Hakuna kitu njema kwenu kuliko kufurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia vile maandiko yanavyosema, mimi ninajua hakuna kitu nzuri kwao kuliko kufurahia. Yaani ukiwa na furaha, Mungu anafurahia. Haleluya. Endelea kusoma.
Na kufanya mema maadamu wanaishi. 13. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Amen. Umesikia vile Mungu anavyosema? Mungu anatamani ujiburudishe. Anatamani ufurahie. Anatamani ukule, lakini kama umetenda mema katika kazi yako, kama umetenda yaliyo mazuri katika kazi yako, kama umetenda mazuri katika ibada yako, kama umefanya yote inayostahili katika ibada, si mambo ya kulaumiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na mwalimu asubuhi, nikawa namuuliza, mwalimu, umeshikwa sana na kazi kule. Na kuna madam alikuwa amegusia siku moja akasema kwamba mtu anaitwa Kelvin Juma. Haleluya.
Amen.
Mtu anaitwa Kelvin Juma. Katika hii shule ambayo tunaifundisha hapa hapa Kibarani, mtu anaitwa Kelvin Juma akitoka, hata mimi nitakuwa nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikataka kujua kwani Kelvin Juma anafanya anga aje?
Amen.
Kumbe huyu mwalimu anafanya kazi ni kama kazi yake, hata anaweza pika miezi 6 ikaisha, hajalipwa, hajapewa ndururu. Haleluya. Na shule inalipa wanafunzi, wazazi, watoto wanaongezeka, watoto wanapita mitihani, lakini yeye yupo anafanya kazi ni kama anafanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hata chini yake anaanza kuwaza mambo ambayo beyond, what can I do to this man? Ninaweza fanyaje huyu mtu akiondoka, akiamua kutoka, nitafanyaje? Nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ibada ambayo tunazungumzia. Na Mungu akiamua kulipa, maana tunaona pale chini kwamba our rewarder ni Mungu, our rewarder ni Yesu. Wakati ataanza kupeana majibu, wakati ataanza kupeana baraka, hata baraka zako hazitatoka pale mahali unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umekuwa mwaminifu na hawakutambua uaminifu wako, Mungu atasababisha baraka zitatoka kwingine, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tufanye ibada. Do it as if you are doing to God. If you are working to God, as if you are working to God. Our ultimate rewarder is Jesus Christ. Atakujibu na ataachilia upendo unaostahili. Anatamani ufurahie kazi ya mikono yako. Mungu anatamani ufurahie kazi ya mikono yako. Jiuliza, ninafungua hii kazi na malengo gani? Ninaenda kanisani na lengo gani? Hii kazi ninayoitafuta nimeipata, lakini niko na malengo gani kwa hii kazi naifanya? Niko na malengo gani? Hayo malengo itakufanya utafurahia hiyo kazi unayoifanya. Lakini ukakosa malengo, ama unaweza kuwa na malengo na ukaingia katika hiyo biashara na malengo yako yote ikatoka. Ukaingia katika hiyo kazi na malengo yako yote ikatoka. Basi maandiko yanavyosema kwamba hautafurahia kazi ya mikono yako, hautafurahia kazi Ya kitu ambacho unachokifanya. Watu huanza kazi na shilingi 1,000. Watu huanza kazi na shilingi 300. Watu huanza kazi na shilingi 400. Utasikia sasa huyu mtu amefungua kampuni. Why? Kwa sababu malengo yake ilikuwa ni kufungua kampuni. Malengo yake ilikuwa ni kuwa na wholesale. Malengo yake ilikuwa ni kuwa na duka kubwa. Lakini mtu anaanza kazi na shilingi milioni na utasikia kampuni ilikufa. Kwa sababu gani ilikufa? Alianza kazi kwa hiyo kampuni akiwa na malengo ya raha. Malengo yake ilikuwa ni raha. Malengo yake ilikuwa ni kuonyesha watu ya kwamba niko na kazi, kuonyesha watu ya kwamba mimi ninaweza. Mwisho wa siku you have nothing, kwa sababu malengo huko nayo. Mungu atusaidie katika hii mafundisho ambayo tunafundisha ili tupate satisfaction, tupate uhakikisho na usawa katika kazi ambazo tunazozifanya. Ningependa tuangalie kipengele cha 4, balancing work and rest. Unapofanya kazi, je, unaweka kazi na kupumzika vipi? Unajua kuna kazi na kuna kupumzika. Mungu hakuchanganya kazi na kupumzika. Alifanya kazi akamaliza, alafu akapumzika. Je, na wewe unaweza kubalance vipi kazi na kupumzika? Bwana Yesu asifiwe. Maana unapata kuna watu ndio amepewa kazi, ameingia kazi, lakini amechukua koti. Watu ambao wanaofanya kwa kazi kwa ofisi kama mwalimu, yeye ni principal pale kwa shule ambayo anayofundisha, alafu afike tu shuleni na achukue koti lake, anapisha kiti, alafu anatoka zake sasa kwenda kukaa mahali kwa mtu, ana relax, anapumzika. Huyo mtu anajua balance ya kazi na kupumzika kweli? Anajua kweli? Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio kipengele ambacho tunaenda kuzungumzia. Mtu anafanya kazi kwa kampuni, watu wanaoshona ABZ wako hapo. Si mnakaa kwa viti. Na sio kuna uwezo kuweka kodi lako kwa hiyo kiti, sio? Sasa wewe uingie tu pale ndani, uvishe kiti kodi, wakiangalia wanaona Priska iko pale, wakiangalia wanaona Akuku iko pale, wakiangalia wanaona mama Samuel yuko pale. Yaani nguo yake iko pale. Lakini yeye mwenyewe hapo kwa kiti na soja unapiga stop. Nina relax, I'm working. What will happen? What will happen? Ndio uko kazi, unatoka nyumbani unasema kwamba nimeenda wapi? Nimeenda kazi. What will happen? Hapo ndio tunaenda kuzungumzia kuhusu balancing work and rest. Kitabu ya Zaburi 124. Zaburi 124 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Wenye wanafuatilia sana kwa kuandika, jaribu mwende kutafuta research, kufanya research nyumbani, na mtaona ya kwamba haya mafundisho ni mazuri sana katika kwa mtu yule ambaye anafanya kazi mahali pote pale. Kitabu ya Zaburi 127 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Zaburi
127
verse 1
and 2.
nasoma: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. 2. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye mpa mpenzi wake usingizi.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza inasema Bwana asipoujenga, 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 Bwana asipotenda, asipohusika, anayefanya kazi anafanya kazi bure. Ndio maana tunasema kwamba unapofanya kazi, fanya ni kama unamfanyia Mungu. Haleluya. Fanya ni kama ibada. Shika kazi yako ni kama ibada. Ifanye kazi kama ni ibada. Kuna mama siku moja alitoka hapa mbio, ameenda town na kushuka kwa gari, akaacha masimu yake yote mahali pale. Akaacha masimu yote kwa gari. Na ile jamaa aliyeichukua, aliyeziokota, akazipokea, nilikonda. Akazichukua naye akazifanyia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Akaziuza baada ya kutafuta mwenye hizo vitu. Je, unadhani yule mama akaona konda kama yule anaweza ingia gari lake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataingia gari lake? Hataingia. Lakini waliosema kwamba Bwana asipoujenga, mjenzi anafanya kazi bure. Bwana asipoulinda, mlinzi anafanya kazi bure.
Asipohusika hata kwa ndoa yako, Bwana asipohusika hata kwa ushirika huu, hata kwa ushirika huu siku ya Jumapili, Bwana asipohusika, yule aliyekuja anafanya kazi bure. Bwana asipohusika, kile unachokifanya unafanya kazi bure. Husisha Mungu kwa ile kazi unayoifanya. Labor Day, Labor Day, the importance of Labor Day. Watu tumezungumzia mambo ya Labor Day, kuongezewa mishahara, sijui kutendee nini na nini. Kumbe Labor Day kwa Mungu ni kufanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ufanye kazi ya Mungu, ufanye kazi na Mungu. Ufanye kazi, Mungu yuko hapa, unafanya na yeye kazi, na Mungu atakudhawabisha, maana isaliwata atakudhawabisha, atakubariki na atakuinua zaidi katika maisha ambayo unayozungumza. So tunaangalia balancing na kupumzika. While diligent work is praised. Kazi wakati mwingine inatukuzwa. Niko na kazi inafanya. Nakwambia kama inafanya kazi Lighthouse. Unajua nadhani, yeah, mimi nafanya kazi Lighthouse, ninaajiriwa. Mimi ninafanya kazi kwa hiyo kazi nimeajiriwa. Niko EPZ nafanya kazi naajiriwa. Lakini sasa je, are you balancing work na kupumzika kwako kunaenda aje? Kuna Mungu kwa pale ama unafanya vitu vyako ambavyo visivyo sahihi? Nifungue kitabu cha Proverbs chapter 14, Proverbs 14 verse 23. Proverbs 14 verse 23. Methali sura ya 14 mstari wa 23. Our work should not be done out of anxious thought.
Methali 14.
Methali 14:23.
Nasoma Methali 14 mstari wa 13. Inasema 23.
Mstari wa 23. Yes.
Yasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu anasema katika kila kazi mna nini? Hakuna kazi utakayoanza ambayo haina faida. Katika kila kazi mna faida. Lakini vile nilivyotangulia pale mwanzo kusema ya kwamba mtu wa tatu ameingilia maneno yasiyostahili. Ujinga ukianza kuingia kwa akili yako, hapo ndipo utakosa kuona matunda hiyo kazi unayoifanya. Hapo ndipo utaanza kuona kazi unayoifanya ni bure. Hivyo ndio Methali anavyotuambia. Methali ni Mfalme Sulemani aliyeandika kitabu cha Methali. Alikuwa na hekima zote, alimpenda Mungu, alimtukuza Mungu. Anasema kwamba katika kila kazi kuna faida yake. Kwa hiyo kazi unayoifanya ya nyumbani, ya shambani, ya kuajiriwa, ya kampuni na hata ya shambani, kile unafuga hata kuku, kuna faida iko humo ndani. Faida iko humo ndani, faida ipo. Yule anayeuza mayai, kuna faida iko humo ndani, kuna faida iko humo ndani. Kama uko na malengo, uko na makusudi na purpose ya kitu ambacho unaifanya, kuna faida. Lakini ukaanza kuleta mambo, maneno ya Methali nasemaje? Mstari wa mwisho, ile verse ya mwisho hiyo,
Ya mwisho 35 yasema,
no, 33, 23, mstari wa 23, maneno ya mwisho hapo.
yasema, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu.
Amen. Maneno ya mdomo huleta hasara tu. Kila kazi ina faida. Mtu anasema kwamba nitaanzisha nini, nitapata nini? Oh, kuna hasara. Hakuna hasara. Hakuna hasara kwa kazi ambayo unaifanya. Hakuna hasara. I'm telling you for free. Hakuna hasara kwa kila kazi utakayoanzisha, hata kama ni ya kuuza njugu, hata kama ni ya kuchoma nini, hata ni ya nguo, hata ni ya mayai, hakuna hasara. Maana utanunua yai shilingi 5 na utaliuza shilingi 10. Inamaanisha uko na faida ya shilingi ngapi? 5. Hakuna kazi ambayo haina faida. Maandiko ishatuambia kila kazi ina faida, lakini maneno ya upuzi, maneno ya ujinga, mawazo ya upuzi, mawazo ya ujinga huleta hasara tu. Proverbs chapter 14 verse 23. Kiswahili inasema kwamba true rest comes from God. Comes from trusting God with our labor and remembering that unless the Lord build, the worker is in vain. Usipomtanguliza Mungu pale mahali, Akakupa utulivu, akakupa kujinyima, akakupa usiwe mtu wa kujiringa sana, kutafuta mambo makubwa makubwa sana, utapenya. Kwanza asifiwe.
Amen.
Mungu atangulie na Mungu atakupa katika vitu ambavyo unavyostahili. Point yetu ya mwisho, point ya mwisho, point ya tano, working for eternity. Working for eternity. Unafanya kazi kwa umilele. Watu ambao wanaofanya kazi kama walimu ambao wako hapa ama wenye wanafanya EBZ, I don't know kama mko na hiyo kipengele kule ya kwamba kuna ile kitu inaitwa retirement benefit. Retirement benefit. You're working for future. You're working for something to come. Retirement benefits. Walimu sana sana wako na hiyo kitu, ni wanaelewa kitu ambacho ninachokizungumzia, na watu ambao wanaofanya kwa kampuni kubwa kubwa. You're working for eternity. Unapata mtu ya kwamba anasema kwamba hata kama mshahara wangu ni mdogo, hata kama mshahara wangu haufai leo, lakini kile kitu ambacho ninawekewa kwa serikali na serikali inaniongezea kitu, nawekewa na serikali inaongezea, nitashikilia hapa mahali mpaka miaka yangu 60 ifike ili nipokee eternity. Bwana asifiwe. You are working for eternity.
Amen.
Kile ambacho unachokifanya kazi, unafanya kazi and you are selling something. You are selling something. This is how I do. Kama mchungaji wenu, this is how I do. Mimi ninajua kwamba pesa inaitwa current. That's what I believe. Pesa ni current. Na pesa hazionekanangi. Sijui kama mtu anaonanga pesa. Kuna mtu anaweza ona upepo ukipita. Ndicho unaweza ona upepo. That's money. Pesa hazionekanangi. Mimi sionangi pesa kwa mikono yangu. Maana zinapitanga hivi, zinaenda. Lakini kwa sababu nilijifunza kitu cha kufanya kazi ndani, ninachukua nikipata shilingi 10 na kisha shilingi 1 nimeweka mahali na nisahau kuwa niko na shilingi 1. Ninasahau kabisa ya kwamba zinazoweza, lakini nimeshiwa na 1 2 3, nataka watu waweze kuambia I have, kwa sababu I'm looking for eternity. Ninaangalia maisha yajayo. Kama si yangu, je mtoto wangu? Kama si mtoto wangu, je mjukuu wangu? Kama si mjukuu wangu, je is there a relative? Working for eternity. Na mtu aliyetoa mfano mzuri to work for eternity ni mtu anaitwa Jonathan. Jonathan was a very best friend of David. A very best friend of David. Committed man. Man, a warrior. Alikuwa mpiganaji. But he was there for David. Na David hakujua ni kwa nini Jonathan, hadi ilifika mahali David akawa na anamshuku Jonathan. Je, itakuwaje huyu mtu? Lakini Jonathan anamhakikishia kwamba I love you. Wewe ni mfalme na nitafanya kazi nyuma yako. Kwanza sifiwe. Kumbe Jonathan anaangalia eternity. Jonathan anaangalia mambo yajayo. Maana maandiko yanasema kwamba baada ya familia ya Sauli yote kuangamizwa, Jonathan pia amekufa, uzao wake wote umepotea. Daudi anasimama juu ya ufalme wake, kwa kiti cha ufalme, anasema kwamba je, kunaye mtu katika nyumba ya Sauli nimfanyie mema kwa ajili ya nani?
Jonathan.
Kwa ajili ya Jonathan. Nimfanyie mema kwa ajili ya Jonathan. Jonathan alikuwa anafanya mambo ya eternity. Alikuwa anafanya mambo ya jadi. Na watu wakasema kwamba hakuna mtu aliyebaki. Pale kuna kijana kiwete, mtu ambaye hana maana, mtu ambaye huwezi ukamtuma, ni kiwete, hata amefichwa mbele ya watu. Huyo ndiye alibaki katika ile ufalme. Daudi anamwambia kwamba mleteni hapa nimtendee yaliyo mema. Haleluya. Wakati kijana anaenda kuambiwa, anasema kwamba je, mimi umbwa ninaweza pelekwa nikakule na meza pamoja na mfalme? Lakini kwa sababu Jonathan alikuwa anaangalia eternity, alikuwa anaangalia umilele, hivi ndivyo Mungu alikuja akatenda katika familia yake. Haleluya. Ndio mimi nasema kwamba tenda wema hata ukiona kwamba maisha imekuishia, ukiona kwamba maisha yako imeenda imekosora kwako, umefika mwisho, unaweza kujilipua mbele ya watu, unaweza kujilipua kwa taifa, kwa kanisa, unaweza kujilipua hata kwa ujirani wako, ukajilipua, ukatukana watu, ukafanya mambo mabaya, lakini jizuie kwa sababu ya familia. Haleluya.
Amen.
Jizuie kwa sababu ya watoto wako, jizuie kwa sababu ya wajukuu wako, jizuie kwa sababu ya maana kile kitu kizuri unachokifanya kile, mtu atakuja kukumbuka kwamba hey, yule mama aliyeishi hapa, kuna baadhi ya familia yake nimeweza kumtendea mema. Kuna mtu aliyepaa katika ukoo wake nikamtendea mema.
Na utaanza kutafuta mjukuu wako kwa sababu ya mema uliyofanya kwa hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mema uliyofanya katika ujirani mahali ambapo unakaa. So Mungu atusaidie tufanye kazi zetu kama tunafanyia Mungu, na Mungu atakuwa upande wetu. Kitabu chetu cha mwisho, andiko letu la mwisho, Wakorintho wa kwanza sura ya 18, 15, sura ya 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58.
Sura ya 15 50.
8
Nasoma Wakorintho wa kwanza
15.
15:58 yasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu sio bure katika Bwana.
Yes. Amen. Taabu zenu sio bure katika Bwana. Bwana anaona vile unavyotumia, vile unavyohangaika, vile unavyokoza. Huna, lakini uko na uwezo wa kuchukua shilingi 2000 pale mahali ukakula na hakuna mtu atakuuliza. Uko na uwezo wa kuchukua ile nguo ukauza na hakuna mtu atakuuliza. Uko na uwezo wa kuchukua kile kitu ukafanya, kwa sababu hauna. Una uhitaji na hakuna pesa, una uhitaji na hauna, lakini uko kwa ofisi ambayo unaweza kujisaidia, unaweza kupokea. Jinyime, taabika kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Taabika kwa sababu ya Mungu. Jinyime, hangaika, lia machozi, lakini rudi kwa miguu, mwambie Bwana, unajua sina, unajua chakula, unajua sina, ninahitaji hiki na kipo, nifanyaje? Mwambie kama hujapewa mwanangu achana naye. Kama hujapewa mwanangu achana naye. Siku atakuja kuachilia thawabu, siku atakuja kuachilia majibu ya maombi yako, yatakushangaza na itashangaza watu. Bwana asifiwe. So tunaposherehekea Labor Day, unaposherehekea Labor Day, vile ambavyo tulisherehekea Ijumaa iliyopita tarehe 1, tulisherehekea Labor Day.
Amen.
Ni mafundisho ambayo imeleta Jumapili hii, ili unapofanya kazi ujue kwamba hakuna kazi iliyolaaniwa. Hakuna kazi iliyolaaniwa. Kila kazi ilianzishwa na Mungu na kila kazi iko na faida ndani yake. Lakini tunapoingiza maneno ambayo sio faa, hapo ndipo Mungu anakosa kutupa utulivu na raha ya mioyo yetu. Unapofanya kazi, fanya kazi umalize. Fanya kazi ufikishe mwisho. Ukimaliza kazi, pumzika. Kuna kupumzika. Usipumzike wakati wa kufanya kazi, na usifanye kazi wakati wa kupumzika. Kuna kupumzika na kuna kufanya kazi. Tutakuwa tunaabudu Mungu na Mungu atakuwa upande wetu. Tuamini na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu ishiye milele, ufalme ni wako. Tunakuinua Bwana kwa sababu wastahili, haufananishi na mwingine. Jina lako ni la ajabu, tunapoliita Bwana washuka na kutetea. Wakati mwingine tunapumzika masikukuu bila kujua malengo na makusudi ya hizo siku. Kumbe uko na mawazo mema, uko na maandiko ambayo yanaweza kutufariji mioyo. Hii tunapotoka kwenda kuingia kazi zetu, ni za shambani, ni za kazi za kuajiriwa, ni kwa biashara, ni mashambani, ni hata kwa kufuka vitu mbalimbali, mifuko ambayo uliyotupa Bwana, kuna sababu na makusudi, kuna faida ndani ya hiyo kazi ambayo uliyotupa. Wewe ndio mwanzilishi wa kazi. Mwenyewe ulifanya kazi siku 6 na ukapumzika siku ya 7, ukisema kwamba unafurahia kazi ya uumbaji wako. Mungu, tumesikia neno lako, waje likaishi ndani ya mioyo yetu, kwa kila kazi, kwa kila sehemu, kwa kila sekta ambayo tutakayoingia, ni kazi ya biashara, ni kazi ya kuuza, ni kazi ya kununua, ni kazi ya kufundisha, ni kazi ya kufanya kwa mikono yetu. Mungu, tunakuomba ukaingilie kati, ukatupe utulivu wa moyo, ukatupe utulivu wa kutafakari neno lako, ili tukalifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakati Mungu utakaposhuka ili kutawabisha watu wako waliotenda mema, waliotenda iliyo mazuri, Mungu tutakuwa baadhi ya watu ambao utakaopitia na kugusa mkono wako kusema, Bwana, simama hapo kwa kula matunda ukafurahie, ukashangilia, maana umekuwa mwema kwa kazi zako. Tunakuinua Bwana kwa sababu wastahili, tunakuinua Yehova kwa maana unatenda. Jina lako lipewe sifa na utukufu, maana hufananishi na mwingine.
Ufunua neno lako, tunasema ni asante. Jinsi ulivyoliponda kwa mifano mbalimbali, tunasema ni asante. Ukiingia upewe sifa na utukufu, maana unaweza. Na kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kanisa liseme amen. Asante. Tungependa.